Kristo tumaini letu. Bwana analikumbuka agano lake milele. Hiki ni kiitikio cha zaburi yetu ya leo ambao ni wimbo wa katikati. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa pamoja, hasa zaidi kwa ajili ya ndugu zetu hawa wazee wetu ambao wameweza kuandaliwa siku hii ya leo na vijana. Tunashukuru vijana kuweza kuwakumbuka wazee na kuweza kutuita sote tupate kuadhimisha ipasavyo kwa shukrani kwake Mwenyezi Mungu mafumbo matakatifu. Tunamshukuru pia kwa uwepo wake Chitumbi hapa pamoja nasi. Namuona anapendeza sana Chitumbi. Kila mara mlipenda kumuona yupo, Yupo. Amenenepa, anapendeza na vizuri, anatabasamu. Tunakushukuru sana. Yeye ni mzee wa kwanza. Wengine wote basi mnafuata yule aliyepo hapa mbele. Ndio maana kuja kwake hapa kuna tuimarisha, kwa sababu Chitumbi pamoja na nyinyi nyote mliwaza vizuri kuweza kulianzisha kanisa hili na kuliendeleza. Aliweza kuwepo hapa miaka mingi kama paroko na alifanya kazi kubwa sana. Simwangalie uchakavu wake wote ule unatokana na kanisa hili. Nadhani alikuja hapa akiwa kijana, alikuwa kijana sana. Alikuwa anakula bata, Alikuwa anapambana, alifanya kazi ya kipekee. Hakuna siku alikaa. Alikuwa huku na kule akiimarisha kanisa hili, wakati hiyo likiwa bado ni pori basi. Ilikuwa pori, msitu. Na ninamkumbushia kila mara. Nilipokuja hapa mara ya kwanza alinialika yeye. Nilikuja kutoa semina kwa wamama wa WATA. Nikafika hapa nikaangalia kanisa nikasema padre anaishi hapa ni mtakatifu kweli. So kanisa lenyewe jinsi lilivyokuwa, nyumba yake alikokuwa anaishi, mnajua kama pango la ndege. Nikasema hapa mimi siwezi kuishi. Nilijiambia hivyo kweli, Na nishamwambia tena, hapa siwezi kuishi, hapa kunaishi mtakatifu. Lakini yeye alikuwepo hapa. Alikuwepo hapa. Lakini kwa sababu Mungu anapenda kutulipa kulingana na mawazo yetu, basi na mimi akanileta hapa. Hiyo ndio ajabu ya Mungu. Na mimi akanileta hapa. Lakini mimi si mtakatifu, nimekuta tayari ashaandaa vyote, mimi nakula tu matunda ya uchakavu wa Chitumbi. Lakini kwa mwanzo ilikuwa kitu kigumu sana. Na alishiriki mikutano mingi ya nje, ya ndani na kadhalika. Alikuwa na nguvu sana. Aliimarisha kanisa hili. Ndio maana ni vizuri kuweza kuwa naye hapa mbele kama kielelezo cha uzee uliotukuka. Kanisa bila wazee, hata nchi, hata ukoo bila wazee, hakuna maendeleo yoyote. Mtaangalia hali ya leo ya vijana ilivyo, wanaenda kama vile hawana mwelekeo. Wanahitaji kuona kielelezo, wanahitaji kuona watu kama ninyi, hata kama hamuongei chochote, lakini wakiwaona wanasema kulikuwa na watu wa imani, kwa nini sisi hatuwezi kuishi sawasawa na hawa? Wanajihoji wenyewe kwa mwenendo wenu, wanajihoji. Ni jambo jema, ni jambo jema. Ndio maana nilisema ibada ya leo ni kuweza kumshukuru Mungu kwa yale ambayo aliyafanya ndani yenu nyinyi, na bado anawaweka ndani ya kanisa. Ikiwa mliitwa hapa na vijana, ni kwa sababu waliona ya kwamba ninyi mna mwendelezo mzuri ndani ya kanisa, mnawasaidia wengine ndani ya kanisa kwa ukimya wenu. Na ndio maana tuna matumaini ya kuweza kupata kilicho bora kwa ajili ya kanisa hili la Kilungule.
Na wengine hawakuweza kuja kwa sababu hawataki kuwa wazee, wanakataa kuwa wazee. Kimwambia wewe ni mzee pia, hamna, mimi hapana, mimi bado. Hawakubali na wala hawana shukrani kwa Mungu, kwa sababu uzee ni neema za Mungu. Si wote wanafikia uzee. Wengine wanakufa baada ya kuzaliwa kwa siku moja tu au masaa, wengine wakiwa vijana. Wazee ni wachache, ni neema ya Mungu. Ndio maana lazima kujivunia nao, kwa kuwa Mungu alikuwa nanyi. Angalieni pia mlipitia mambo mangapi mazito makubwa ya aibu mengine, lakini Mungu alikuwa nanyi, aliwasimamisha, aliwaimarisha. Wengine walikuwa wakorofi, watundu, lakini leo Mungu amekupoza, amekupatia nafasi ya kuweza kutendea haki utu uzima wako. Ndio maana tunawashukuru vijana kwa kuweza kufanya mialiko hii, na tukasema tutafanya tu ibada yetu fupi ya shukrani kwa Mungu, tukiungana na Baba Mtakatifu ambaye alianzisha jambo hili. Alipenda mwaka huu uwe mwaka wa wazee, kwa sababu mara nyingi tunawasahau, hawapo, hawapo. Kunakuwa na sherehe za kila aina, lakini kwa ajili ya wazee hakuna, hakuna. Na naye waona anadhani kwamba ninyi mlizaliwa kama mlivyo, wala haoni kwamba kulikuwa na jambo lingine kubwa lilifanyika nanyi. Vyote mawazo yanatokana na wazee. Tulipo walianza kanisa hili pia kujenga, waliweza kuwa wanatia moyo ni wazee. Mzee Zulu hayupo, hayupo. Kila mara alikuja anasema kweli tutaweza kufanya kanisa hili, lakini jipe moyo, tutafika mbali. Kila mara, kila mara. Na akasema nitapenda nife baada ya kusali ndani ya kanisa hili. Sasa Aisha sali, hajafa, yupo hai, Bado ana miaka mingi mbeleni, kwa sababu Mungu anamlinda kwa mambo mengineyo. Yeye ni kielelezo cha imani katika parokia hii na ninyi nyote, ninyi nyote. Ndio maana tumshukuru Mungu kwa pamoja. Hii ni ibada ya pekee ambamo Mungu atamimina neema zake juu ya kila mmoja. Mzee Zulu yupo, Yupo pale. Nilikuwa sijamuona. Niliona mnaangalia sioni vizuri. Upo Zulu. Upo hujafa, upo. Anateseka tu, maumivu mengi, lakini yupo. Kila mara alikuja kwa ajili ya hiyo. Aliniambia jipe moyo, tutaweza, tutafaulu, tutafanikisha, pamoja na kusita sita kidogo, lakini matumaini makubwa. Na hilo lilinijenga mimi, lilinijenga. Kumbe tunawashukuru nyote mliopo hapa kwa mchango wenu wa hali na mali, na bado mnaendelea kuchangia kwa hali na mali, kwa sala zenu, kwa uwepo wenu. Mungu awazidishie kwa umri, akiwapa afya njema, iwasaidie kuendelea kumtumikia ipasavyo. Sasa labda mtakuwa na mengi sana ya kufanya, makubwa sana ya kufanya, kwa sababu hamuyaoni. Mnayo mengi. Bila ninyi basi kanisa halitakuwepo. Mnahitajika sana katika nyanja zote. Na wazo la kuweza kuadhimisha pamoja nanyi ibada hii ambalo vijana wamelileta, nadhani ni Mungu ameliweka ndani mwao. Na ni huyu Mungu ambaye amelifanyia kazi ili waweze kufanya maandalizi. Walifanya maandalizi makubwa sana, vikao vya kila aina, michango mbalimbali, kwa kuweza kutaka ninyi nao kukaa pamoja na kufurahi kwa pamoja. Kuna wengine kati yenu mmesaulika majumbani, mmesaulika kabisa. Leo ni siku ya pekee. Kumbe tutamalizia hapa maongezi yetu mema. Chitumbi, una cha kusema? Hata salamu wakusikia, hata sauti yake bado ni ile ya zege, sauti nzuri sana, eh? Sauti ya nyuma, eh? Mwili tu unapofika, lakini sauti wasalimie waamini.
Ameongea yote. Najua Mtakatifu Yohane, mnamjua Yohane alipokuwa mzee, anasema kila mara alikuwa anasema pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Kila mara akienda kuhubiri ndio maneno yake yale. Sasa huyu achoki na tupendane? Hakuna linginelo, eh? Ile inatosha. Sasa Chitumbi amebaki na Kristo, amesema injili yote. Tumaini letu Kristo, inatosha. Nilitaka mara tatu, ingekuwa vizuri, eh? Fanya mara mbili. Siku nyingine mara tatu, eh? Bado yupo, sauti anasikika, anaelewa na, eh? Basi nashukuru Mungu. Naomba tusimame, tusiwachoshe sana. Tusimame na tuweze